Ni mbaya sana. Yaani umaskini unaweza kufanya haki yako ikadhulumika. Yaani kinachokuja kutokea hapo wewe, swala la kukataliwa kuhusiana na mimba, huenda ikawa mimba ya kwako na huyo mama akawa anajua kabisa kwamba mimba ni ya kwako, lakini huyo mama tayari ameshaona kwako wewe ni pango pakavu. Yaani ameshaona kwako wewe ni patupu, hamna kitu. Sasa wenda huyo anayepewa hata kama mimba ikawa sio ya kwake, basi tayari kashaonekana pana ulaji. Yaani wote ni umaskini. Na ndio maana nakwambia siku zote, mdogo wangu, tafuta hela. Hayo masuala ya mimba, sijui mtoto, sijui mchumba, hayo mambo yapo tu. Kwa sasa hivi wewe hapo ulipo, hakuna mtu ambaye atakayekupa mtoto au kupa mimba. Zidi haipungui. Yaani utakuja kuonekana ni kibaraka, huna akili, hujitambui, utafedheheka, utadharaulika. Hiyo yote ni kwa sababu ya umaskini, huna kitu, ndio maana unakataliwa. Wewe bado unang'ang'ana tu, si mtoto, unachanga, unashindwa hata kula. Si kwa sababu si mimba, si unataka kunyang'anywa, si nani. Hayo yote ya nini?
Nisikize nikwambie kaka. Huu sio muda wa wewe kuendelea mimi kuninyanyasa kwa maneno. Utakuwa unigie nguvu na hekima ili nijue mimi nafanyeje.
Hizi kitu kimoja. Kwa nini unafosi maji yapandishe mlima? Maji yana njia yake. Hivyo vitu vya kazi gani? Una siku za karibuni mbili hujaenda kazini, eti unaanza mimba, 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 mimba.
Sina,
Hivyo vitu vya kazi gani hivyo ndugu yangu?
ila utakuwa utambue mwanangu mimi sasa ni mwana wewe kaka. Alafu unaponiambia hivyo unanikosesha mimi hata amani. Najiona kabisa mama alituzaa wawili wanaume akatuambia tushirikiane kwa hali na mali. Lakini sijui kwa nini ushirikiane na mimi kwenye hali, unashirikiana na mimi kwenye mali. Kazi
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Usizani watoto wote wanaolelewa na masingomaza sio kwamba wazazi wao, yani baba zao hawataki, hapana. Kutokana na maneno ya kalaa ya mama zao. Kama wewe umeambiwa mimba sio ya kwako, una haja gani ya kuing'ang'ania? Na ushaambiwa siku zote uchungu wa mwana ajuae mzazi. Mzazi huyo ni nani? Ni mama. Mama ndo anayejua mimba hii ya nani. Hata kama ikiwa kwako, ana haki ya kumpa mtu mwingine. Yeye ndo anayejua nani ampe, nani asimpe. Nitarudia maneno yangu yale yale. Ni umaskini ndio unaokufanya unyimwe haki yako. Hutaki kung'ang'ana kwenda kutafuta tena mimba, si unashindwa kula, unashindwa kwenda kazini. Hivyo vitu unajipotezea muda. Kula, fanya kazi, tengeneza maisha yako mengine.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nafikiri kama utakuja nielewa hiyo tena ni juu yako. Yaani hapo kifo unakitafuta wewe mwenyewe. Kifo unakitafuta wewe mwenyewe kwa sababu kutokula, kutokufanya kazi, kutokukaa hata na wenzako, yani wewe ndani ndani na wewe, eti kisa umenyimwa mimba, kisa umekataliwa na mwanamke, hilo ni tatizo. Yaani utakufa na atakuja msibani mwako.
Mama, sisi bwana uji wetu tumekuja hapa kuhusiana na huyu ndugu yetu, kuhusu na huyu binti huyu mchumba wake. Amekuja kututolea malalamiko, sema kidogo kuna matatizo kuhusu na huyu mwenzie. Kwa sisi tumeamua kuja hapa tupate kujua, je, hii ndoa imekufa, hii ndoa ina migogoro au kuna tatizo gani? Maana katulalamika kwa kidogo kuna matatizo huku. Kwa sababu ujio wetu tunataka tupate kufahamu, maana tunategemea hapa, tunasubiria ajifungue na akishajifungua tupate kuleta mahali tupate kumposa huyu binti. Kwa hiyo ujio wetu mama, tunataka tujue kuna tatizo gani hadi sasa hivi na huyu bwana na mwenzie. Ndio ujio wetu hapa mama.
Karibuni sana na asanteni sana kwa ujio wenu. Ila sasa huyo ndugu yenu nishamwambia kwamba hii mimba sio yake, kutokana na ambaye niliyotambulishwa sio yeye, lakini nashangaa anafosi kusema kwamba hii mimba ni ya kwake.
Shemeji yetu, kwani kuna tatizo gani hasa ambalo labda linayetatiza hapa kati, labda kuna kitu chochote? Maana tuwezi kujua nyinyi wenyewe, labda kuna lolote limejitokeza, mmegombana, mmeshindwa kuelewana, mpaka yote anakuja kujitokeza, mpaka mtu hali halali hafanyi kazi, yani yeye ni malalamiko, kulia, kulala. Sasa tukaona ile swala mtu anaweza akatufia ndani, au sivyo?
Kweli kabisa.
Ngoja twende tukajue haswa tatizo liko sehemu gani. Kama tatizo liko kwa ndugu yetu, tukae naye chini tulimalize. Maana kama alivyosema ndugu yangu hapa, tulikuwa na mpango akijifungua salama tulete kabisa mahali Tekeleze zile taratibu zinazotakiwa.
Kwanza huyo ndugu yenu nimeshamwambia na nishamtaarifu kwamba hii mimba yeye haimuhusu. Sawa? Lakini yeye ndo king'ang'anizi. Nishasema hii mimba haimuhusu na sina mahusiano naye tena kuanzia leo. Umeona? Ila yeye tu anakuwa king'ang'anizi, anaing'ang'ania mimba yangu. Kwa nini? Kwa hiyo kuanzia leo mimi na yeye sina habari naye tena. Na kuhusu hii mimba sio yake, na nishamwambia kwamba sio yake, na mtu wangu na mchumba wangu ambaye anailea hii mimba.
Lakini sasa mimi ningependa kuuliza kitu kimoja. Mbona haya mambo yamekuja kujulikana huku mwishoni? Mbona toka hapo mwanzo hatukupata taarifa hiyo? Kuna kitu gani kweni hapa?
Mimi ndo nimeamua hivi. Mengine haipaswi kujua nyinyi. Mimi na yeye ndo anayejua kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo mengine hayahusiani nyinyi kupaswa kujua.
Kwa hiyo mimba ina baba mwingine.
Ndio.
Tatizo. Na mtu kahudumia tangu mwezi wa kwanza, yanafikia miezi 8, bado mwezi mmoja ambaye kuna mtu mwingine.
Hivyo kweli mama, kweli haki kweli jamani.
Kuhudumia sio tatizo, inaweza ilikuwa sio mimba yake, ila alijipendekeza kuhudumia.
Haya, sisi tunashukuru, sisi tunaenda.
Karibuni tena, tena msikanyage tena hapa nyumbani kwangu.
Haya mazito mama, tutakuja na mazito kama haya.
Haya.
Maana tumeshiba.
Wasalimieni huko mwendako.
Yaani kumbe mazito mazito kweli. Ni familia aloingia ndugu yetu.
Sasa mimi nachoshangaa kitu kimoja, kama suala la mimba sio ya kwake, mbona halikuonekana toka mwanzo?
Hatari sana.
Lile swali niliwauliza lakini hawakunijibu.
Yaani pale ndugu yetu, mama, mtoto, yule bwana tukifanya masiara siku hiyo atamuua pale.
Sasa na yeye ujue Shabani amezidi hali, anang'ang'ania tu mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Wenyewe washakwambia sisi hatukutaki.
Tunawamtaki kweli. Na washamwambia asikanyage. Wale watu sio kuwatania familia. Siku hiyo atamkaba mle ndani akiendelea kung'ang'ania pale. Kwa hiyo ndugu yangu nitachokuomba hapa, ukakae naye yule. Wanawake wapo wengi. Bila tutampoteza yule mtu.
Mbona wanawake wako wengi, tumeshangaa kinachomng'ang'aniza nini? Kama damu yake kweli itakuja, au sivyo?
Asipo akinu kabisa. Yaani akinusurika kunywa sumu, basi ile familia itamuangamiza. Maana sio mchezo, mama iona hapa tena wakafa wanatembea kabisa.
Yaani mama ametulia sasa. Mimi simtaki.
Nimekwambia.
Labda amehudumia tu kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya mtu kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa 8.
Anahudumia kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya. Ndugu yangu kuna nani ndoa tena pale?
Umaskini mbaya.
Yule bwana umaskini mbaya, yule tafuta mtu ana hela ndio kapewa. Yule local.
Umeona? Pale ametafutwa mtu ambaye analeta 200 200, akaonekana huyu weka pembeni.
Mwenye chochote kitu ndio aweka pale. Weka jamba 8 kwanza kacheza unakochezaga.
Bwana sasa mimi sasa hivi hapa naenda kwa mzee Tizo.
We kulani.
Nikitoka kwa mzee Tizo naenda zangu kwa Bobola. Kwa hiyo tunafanya hivi.
Basi bwana haya, basi wewe tutawasiliana baadaye.
Poa poa.
Na mimi kwa nifike hivi kidogo nikaangalie maendeleo ya kule.
Sawa. Poa, mimi nitaongea naye. Lakini nitapoona pamenishindwa nitampeleka kwa wajomba zake.
Ni kweli atatufia yule ndani.
Nenda kwa wajomba zako uambie na wao waende wakasikilize.
Ni kwa wakasikiliza tunayapata kule.